Na mahusiano Tumaini?
Mahusiano ya kiroho.
Sio ya kiroho. Yaani kwamba kuna shemeji hapa, maana wewe ni mzuri.
Sasa shemeji yako alikimbia akaacha amenipiga mkono, ameniumiza kifua, ameniumiza kwa hapo naniona kwanza siko sawa sana, na akatelekeza familia tangu mwaka jana mwezi wa 8 baada ya kufanya tukio hilo zito la mwisho. Kiache matukio ya nyuma ya kuniseksia kitandani nimelala hapo hapo, anaita mwanamke hapo hapo. Ukiacha matukio hayo, hili la mwisho ndo alifanya hivyo akatokomea.
Wewe. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke ndio ulikuwa unakaa hapo hapo unaangalia tu. Mko watatu.
Niko nina watoto wawili nizaa naye, kwa hiyo nilipitia mateso mazito, mateso mazito sana muda wa miaka karibia 10 hivi. Kwa hiyo alikuwa bakizi house girl. Alikuwa mpaka kuna wakati niliacha kuleta ndugu zangu. Mdogo wangu yule ambaye hayupo sasa hivi ni marehemu, yule mdogo wangu anaitwa Eli Rehema, alimfanya mpenzi wake miezi 3. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kumsamehe. Unajua ukiwa unampenda mtu unakuwa unamsamehe, labda atabadilika, unamuombea. Lakini cha zaidi, nikiwa mjamzito, mtoto wa pili akaja na mwanamke, sio mara moja.
Ni zaidi ya
Na kuelezea ile ilikuwa nzito zaidi, akaja naye pale akaniambia, Tumaini, mimi leo nina hamu na Josephina. Ya, sijataja Josephina nani, ila nimesema tu ni Josephina, hamu na Josephina. Kaniambia hivyo. Lakini pia na ushahidi hata nikisema, maana alikuja akashika mimba akazaa mtoto yupo.
na mtoto
Ambaye mimba aliipatia pale pale kwenye hicho kitanda siku hiyo hiyo.
ulipokuwa unalala wewe.
Kwa hiyo akaanza 1 hadi 10, nikitaka kutoka nje ananipiga, unaenda wapi? Kaa hapo nishuhudie. Kwa hiyo nilishuhudia, na alikuwa hajajifunika nguo. Na afu nilikuwa nimekaa upande ambao namuona kabisa huku nyuma. Ya wanawake wananielewa kilichonitokea pale.
Mlifunga ndoa Tumaini?
Hayo siwezi kujibu kwa sasa. Umeona? Basi wakaendelea mwanzo mwisho, sauti za yule mwanamke alizokuwa anasema asante mpenzi wangu. Mimi hata nitaka kuficha jina, lakini acha tu niseme, maana haya mambo yapo pia kwenye sheria tayari yanajulikana, maana na watoto wake wawili. Ya, kwa ilikuwa ni hivyo. Kwa niliathiri zile sauti muda miaka kama 3 hivi, yani vile vitu vinanisumbua. Vituko vingi nikianza kuvisema hapa ni vingi sana.
Hajawahi kukupigia simu tena?
Kukimbia kwake kwa mara ya mwisho, maana ile siku alivyoniumiza kifua, alinipiga ngumi kifuani na kuninyonga mkono, ambapo huu bado haujapona, huu ndo unaendelea vizuri. Nilianguka, majirani walinipeleka hospitali wakatuma PF3 kwenda kuchukua PF3. Yeye ikabidi wamkamate, wakati mimi bado naendelea na matibabu. Kwa kesi ikafika mahakamani. Kesi imeendelea mahakamani, tukahudhuria, akahudhuria, lakini mheshimiwa hakimu alivyomwambia tu kwamba anatakiwa anitibu, dalili zinaonyesha anatakiwa aje aambiwe anitibu na ajali wale watoto. Ile awamu inayofuata hakuonekana tena. Ya, hakuonekana tena. Kwa hiyo yani akakimbia.
Kwa hiyo watoto wake mpaka leo hawajui tena.
Hajawahi kupiga simu ajue ako wapi. Hajui chochote.
Yuko huko Mwanza sasa.
Hapana. Alikimbia, alikimbia, sasa alikimbilia mpaka nchi za nje. Sababu alikuwa anatafuta na Interpol pia.
Lakini kwa sasa Tumaini hapa Dar es Salaam huna mahusiano mapya?
Hapana, sina mtu.
Jimbo liko wazi.
Sitafuti mgombea.
Mbona kibabe? Kama kuna mtu amekupenda labda hapa akiangalia WanaharakatiTV anasema mimi namtaka dada Mufumu bwana tuende kanisani kabisa hivyo, hutaki?
Mimi sitafuti mgombea, ila kama Mungu akisema jambo hakuna mwanadamu anaweza kapinga. Vitu ambavyo viwezi vikapingika hapa duniani nadhani vitatu: kuzaliwa, kufa na kuoa na ndoa. Kuzaliwa, kufa na ndoa. Hivi vitu akishasema Mungu siku imefika, imefika tu. Ila mimi kwa sasa hivi ukiniuliza haraka haraka, mimi sina mpango wa kutafuta jimbo, wa kutafuta mgombea, hapana.
Unamwachia Mungu.
Haya, pole kwa yote Tumaini.
Asante.